Peke yake, isiwe ndani ya sheria msajili wa hazina, itajwe kwenye msajili wa hazina sheria, lakini iundiwe sheria peke yake, na hiyo fund tuende tukaiunde na tuanze kuchanga huko. Hiyo ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tunawekeza, tutaitumia, tuwekeze, lakini kwa kugenerate capital ya taifa hili. Huko mbele mambo ya kutegemea mpaka mtu atoke nje ndo aje kuwekeza, mpaka mtu sijui jambo kidogo mpaka tupate Tuanze kujenga utajiri wa taifa sasa hivi. Kwa hiyo msajili wa hazina, Mheshimiwa Waziri, hilo jambo litizameni vizuri. Kama kuna nchi zimefanya vizuri, na najua kuna nchi zimefanya vizuri, kasomeni, waalikeni waje watupe lecture, watuambie wanafanya vipi, wanaitumia vipi, lakini ni jambo la muhimu sana kuwa na kitu cha aina hii. Kwa mashirika, huu ndio mfuko ambao mtatakiwa kuuchangia sana. Sababu mkitupa sisi hazina, Mwigulu akizipata tu anajua hapo nina deni gani, barabara ya Kasulu sijui wapi, anaziweka. Lakini mkichangia kwenye mfuko huu, hii pesa inakwenda kubaki, na kama itawekezwa, itawekezwa kwa kurudishwa, kwa kufanya faida. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu tena upande wenu. Hii pesa inatupa uhakika wa kesho yetu, kesho ya watoto wetu. Mimi na nyinyi tukishakuwa hatufai, tumekaa huko, angalau hawatatutukana wale vijana wanaokuja kwamba hii midingi bwana imekaa hapa imekwangua, hakuna walichokiacha. Lakini watasema bwana kama tumekufa, Mungu awasamehe tu, awape malazi ya kheri huko waliko, wametuachia kitu bwana, nchi inakwenda vizuri. Ni kwa ajili hiyo, ni kuwa na uhakika wa kesho yetu na sio kwa ajili ya. Nikihitimisha, tuendako, tuna miaka 25 tunayoifikiria leo kupitia dira ya taifa Vision 20 huko, sijui kama 50 au ngapi, nategemea wananchi watatuambia vipi, lakini tunaandika dira mpya ya nchi yetu. Kwa hiyo mashirika, nataka mshiriki kutoa maoni yenu kwenye dira hii. Mnaangalia mashirika ya umma ndani ya nchi hii ya aina gani, mtoe maoni yenu na tuweze kuweka kule, ili yoyote anayekuja, dira ile ni kama msahafu wa nchi yetu. Anayekuja lazima afuate dira inasemaje na yeye atekeleze. Atakayekuja na yake, wananchi watamsuta, dira yetu haifanyi hivi. Mfano mdogo, nilipofanya Royal Tour, wenzangu ndani ya chama, sijui Wasira alikuwemo kwenye kundi lile, wakaniuliza hicho ni kitu gani sasa? Unaacha ofisi unakwenda kuwa mcheza sinema huko, haiko kwenye ilani ya uchaguzi. Nikainama dakika tu nikaambia UDOM pia haikuwa kwenye ilani ya uchaguzi, sile pale. Si nafanya kazi, kwani mmeibomoa? Kwa hiyo na sinema yangu ninocheza italeta manufaa, na haiko kwenye ilani ya uchaguzi kweli, lakini italeta manufaa ndani ya nchi. Kwa hiyo dira ni msahafu. Hata hivyo, hata kama mtu atakuja na innovation zake, lakini kikubwa atakuwa anafuata dira. Kwa hiyo wekeni mchango wenu humo tuone. Nikihitimisha ndugu zangu, ningependa kusisitiza kwamba safari yetu ya mageuzi kwenye mashirika ya umma inaendelea. Hili si jambo ambalo tutasema tukifika mwaka fulani mageuzi basi. Mageuzi ni continuous, ni continuous process, ni transformation, sio change. Change unaweza ukaifanya mara moja tu, kwa na hali hii ukabadilisha hali hii, umeshabadilisha. Lakini hii tunayofanya ni transformation. Transformation ni continuous, inakwenda, haishi. Jinsi ulimwengu unavyobadilika na sisi tunabadilika hivyo hivyo. Teknolojia zinavyokuja mpya na sisi tuna embrace teknolojia zinazokuja, tunabadilika hivyo hivyo. Mitindo mipya ya kazi ikija na sisi tunaingia nayo. Kwa ni transformation ya nchi yetu lakini na taifa letu. Sasa ile ahadi niliyoitoa kule bungeni tarehe 12 April mwaka ule niliohutubia bunge 21, lakini pia agizo la Chama cha Mapinduzi, nina dhamira ya dhati kuona inakamilishwa au tunaitekeleza. Kwa hiyo naomba mnipe nguvu ndugu zangu, Mnipe nguvu nyie ambao mko kwenye mashirika huko, kila mmoja awajibike upande wake, wenye viti msimamie mashirika yetu ili ile dhamira yetu ya transformation na kufanya mashirika yachangie kwenye taifa lao basi iweze kutimia. Lakini pia kuhusu mashirika yetu kuwekeza nje, basi nyote mnajua msimamo wangu kwamba sina shida na hilo, madam ndani tumeshajiweka vizuri kama nilivyosema. Kwa wakati ukifika, tasubiri kupata mapendekezo ya maeneo ya kipaumbele kwa ajili ya uwekezaji wa aina hiyo. Kama mjuavyo, napenda ushirikishwaji wa wadau. Hivyo kupitia majukwaa yenu kubalianeni na kisha mtushauri ipasavyo. Sasa baada ya kusema hayo, nayo heshima kubwa kutamka kwamba kikao kazi cha pili cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala za serikali sasa kimefunguliwa rasmi.